Nikaona hata leo usiku huu sitaki nilale nalo. Na kutaka wewe na Adinani mnitafutie Desire mniletee hapa nyumbani.
Dada hujakurupuka wewe?
Kimenuka huko. Na bado.
Hata kuanguka kwake kwa namna moja ama nyingine. Ninamjua sana vizuri Veronica.
Baba, hebu acha kumwongelea mama kwa maneno makali hivyo bwana. Mama mbona hana hata hiyo roho ambayo unaiongelea hapo? Alafu haya mambo kama yameanza kwenye haya maugomvi ugomvi yenu humu ndani, naomba yaishie humo humo. Sio kumsingizia vitu vikubwa kama hivi bwana.
Ndiye mwanamke ninayempenda kuliko yeyote. Na wewe utabaki kuwa mwanangu ninayekupenda sana. Lakini kaa ukijua siwezi kutokuwa na mwanamke wa maisha yangu kwa sababu ya huyo mama yako. Never.
Hello. Umeondokaje na kumwacha mgonjwa katika hali mbaya kama hivi?
Hapana, nilikuwepo hapo, nimeshamaliza kumpa huduma zote, nimeondoka. No, nimemwachia Dr. Kia maagizo yote.
Kwa hiyo maelekezo umeshindwa kuyafanya mwenyewe mpaka umwachie Dr. Karo.
Kama kupata jandiko kifusi kweli itakuponya. Sawa utafanya kwa siri, la jua Mungu anakuona. Mabaya nitenda nikajipa na moyo kufa na kupona. Sasa hivi nipo kivulini, la nahisi jua linanichoma. Baya ukifanya na kalia, baya litarudi na utalia. Ubaya unafata gabaya, watenda matendo mabaya kwa dunia. Mbaya siku yake ikifikia, atatangatanga na dunia. Ubaya ukirudi ni mbaya, unarudi vibaya, malipo yake ni mateso nayo. Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma. Mateso mapenzi siwezi, sio sawa. Karma, manyanyaso, uchu madaraka. Karma, oh karma, siwezi.
Nimepata taarifa kama Madam Susan ameanguka ghafla na tayari wameshamwaisha hospitalini. Hey.
Wewe si nilikushauri usifanye chochote? Kwa nini lakini unaharibu mipango wakati muda bado?
Sinde, hakuna kitu ambacho mimi nimefanya. Mimi sasa hivi sina muda huo kabisa. Sasa hivi mimi napambana na wapinzani wangu tu kuhusiana na masuala yangu ya kisiasa. Lakini sina muda wa kufanya vitu vya ajabu kama hivyo.
Inawezekana lakini. Vipi lakini? Una taarifa zozote ulizopata zaidi ya hizi?
Hapana. Ila kuna yule kijana wangu yule ambaye huwa ananipa data za kila kinachoendelea. Nimemtuma ameenda kule na mpaka muda huu unavyoongea bado yuko pale hospitalini.
Safi. Kama ni Calvin nakubali kwa sababu huwa anafanya kazi kwa weledi wa kiwango cha juu sana. Yeah.
Basi ngoja mimi nikuache ili nikapate sehemu yenye utulivu niendelee kupata taarifa nini kinaendelea mpaka sasa hivi.
Sawa, wewe nenda. Ila ukipata taarifa yoyote muhimu ambayo unaona na mimi nastahili kuifahamu, tafadhali usisite kunipa hata kama ni usiku wa manane.
Yes. Sinde. Hapana, mimi naona leo nikuache tu kwa sababu leo ni siku yako na upo kwenye honeymoon ndogo. Kwa hiyo sitaki kukusumbua kabisa. Uendelea tu na raha zako.
Nilijua tu utasema hivyo. Punguza wivu Veronica. Wewe unajua kabisa hata aje nani, hakuna anayeweza kuiondoa nafasi yako moyoni mwangu.
Wewe Sinde, wewe punguza sauti. Unasema hivyo wakati namuona kabisa yule ni binti mbichi, mrembo na amekushika vizuri sana kiasi kwamba umezama. Sijui hata kama utanikumbuka na sijui kama nitapata tena nafasi hiyo.
Hapa sio mahala pake Veronica bwana. Mimi nakwambia hivi, nachokushauri wewe jiamini.
Tambua kuwa wewe unajua wapi tumetoka mimi na wewe.
We, hebu acha kabisa. Ila mimi nakukumbusha tu usijisahau na ukumbuke kama kuna mtu nyuma yako. Haya basi, nifanye utaratibu.
Taro. Samahani, naweza kupata ripoti za awali za vipimo vya mama?
Ndiyo boss.
Okay. Sawa. Utaleta ofisini kwangu moja kwa moja.
Sawa boss.
Sawa. Hivi wakati Dr. Izana anaondoka na kuachia ofisi hii, alikuwa ashamaliza vipimo vyote?
Yes. Ila kuna vingine bado havijakamilika mpaka kesho mchana, sababu imebidi tushirikishe daktari bingwa wa magonjwa ya moyo. Lakini alishakamilisha kila kitu, aliniachia tu dawa ambazo anastahili kupewa. Basi.
Na unamtetea. Unamtetea sana Dr. Desire, sio? Anyway, hayo maelezo yako hayatasaidia chochote kile. Okay? Akifika tu mwambie aje ofisini kwangu haraka. Umesikia? Elewa.
Sawa boss.
Baby, nadhani unajua kwamba mimi siko sawa, na nimekuja kwako kwa sababu kubwa moja tu, nipate faraja kutoka kwako. Sasa kwa hali hii ambayo na wewe uko nayo, eh? Nani atamfariji mwenzie? Mbona imekuwa kama shida sasa.
Baby, mimi naona kama vile naonewa sana. Imagine natakiwa kurudi kazini muda huu na nimetoka usiku huu. And it's not like hakuna madaktari wengine pale kazini. Wako madaktari kibao. Lakini mbona wananionea mimi tu? Huh? Why only me?
Desire, my love, hizo ndo changamoto za kazi, eh? Na huna budi kupambana nazo kwa sababu kuna siku itafika utabadilisha haya mazingira, eh? Na utakuwa sehemu ambayo utaona kama yote haya ni historia tu. Kikubwa ni kukazana tu kuishinda hii hali, mama.
Siwezi baby. Maana mimi naona changamoto kama kwangu zimekuwa too much. Too much. But anyways, it's okay. Twende unipeleke kazini.
Oh, hey, hold up. Nikupeleke wapi? Ukafanye nini? Ukafanye nini na nani? Eh? Sikia. Niko radhi uende kesho asubuhi na wakuambiwa na kufuta kazi. I'm so okay with it. Lakini sio kutoka hapa sasa hivi urudi hospitali. Desire, my love, you're not going anywhere. Unaweka handbag chini, unavua nguo, unakwenda kuoga, unakuja kupumzika. And that's it. Sitaki kusikia story nyingine. Na naomba maamuzi yangu yaheshimiwe. Sitaki kupingwa kabisa kwenye hili. Ni bora tujue moja, kazi huna, fine, tutajua nini tunafanya. Lakini utoki hapa.
Mama.
Vipi mbona mpaka saa hizi hujalala?
Pale ofisini pana kazi nyingi sana. Nikasema muda huu niutumie kidogo kupunguza punguza ili hata nikipumzika mambo ya vizuri.
Ni jambo jema tena umenikumbusha. Bora nikupongeze. Kwa sababu naona kabisa pale ofisini sasa hivi kuna maendeleo mazuri kabisa. Kiasi kwamba mpaka unanishawishi niendelee kuwekeza pesa zangu. Yaani pako vizuri, nimefurahi.
Asante sana mama. Hata mimi huwa napenda kuona
Kampuni yetu inapata maendeleo, yani kupata hasara ambazo sio. Ndio maana najitahidi sana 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 kufanya kazi kwa juhudi ili maendeleo yaonekane.
Safi sana. You take it from me. Lakini sasa wewe unatafuta na muda wa kujipumzisha. Maana sio unafanya mikazi we isije kukuletea matatizo mengine ya kiafya. Kwa sababu kama ni mali unazo, kama ni pesa zipo, unaweza ukazitumia hata miaka 40 na bado zikabaki. Kwa nini ujichoshe?
Mama bana, usijali kuhusu mimi. Yaani uzuri ni kwamba najua kujipangilia ratiba zangu, muda wangu. Kwa hiyo usijali kuhusu mimi mama.
Haya basi ni vizuri. Ngoja mimi nikajipumzishe kwa sababu leo nilikuwa na siku ndefu sana.
Ndio maana ulishindwa hata kupokea simu ya baba.
He? Kwa hiyo ndio ameleta malalamiko kwako?
Sio kama amelalamika, ila kuna ujumbe alitaka kunipa nikwambie.
Maagizo gani haya?
Ameniambia mama Kinasi ameanguka, hali yake ni mbaya sana. Wamemkimbiza hospitali.
Sawa, aliponipigia mimi sikuwa sehemu nzuri ya kuweza kuzungumza naye. Lakini hata hivyo hizo taarifa mimi tayari ninazo. Nalijua hilo.
Unazo kivipi?
Giza. Usisahau mimi ni kiongozi tena wa ngazi za juu sana. Alafu licha ya hivyo nafahamiana na watu wengi mno. Hizo taarifa ninazo, lakini pia kwangu mimi naona ni za kawaida sana tu.
Baby,
Naam.
nakushukuru sana kwa kila kitu ambacho umenifanyia.
Okay.
Najiona mwenye bahati na kiukweli nimezidisha mapenzi maradufu.
Kila siku mimi nilikuwa nakwambia nakupenda na najua ninachokifanya, lakini wewe ukawa unaona kama nakudanganya na kupotezea muda. Vipi sasa, umeamini?
Nimeamini na pia naomba unisamehe kwa kukutilia wasiwasi,
Mimi nilishakusamehe muda mrefu sana.
lakini naomba ndoa isichelewe basi, maana kuna majukumu nataka niyatimize kama mke na sio mchumba tena.
Kwani kuna majukumu gani hayo ambayo huwezi kuyatekeleza mpaka nikuoe?
Yapo mengi sana, siwezi kukuambia kwa maneno, nataka nikwambie kwa vitendo. Yaani itakuwa surprise tukifunga ndoa tu, mwenyewe utajionea.
Una mambo wewe mwanamke wewe. Haya basi, hilo la ndoa lisikupe shaka, limepita hivi karibuni tu.
Asante sana baby, nakupenda.
Nakupenda sana Chima.
Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma, mateso mapenzi siwezi. Karma, karma, oh yeah, yeah. Karma, mateso mapenzi siwezi, sio sawa.
Kiukweli leo Mr. Mani atakurudi nyumbani. What I wish right now, nitafute tu nyumba kubwa tuanze kuishi pamoja mimi na wewe, ili niweze kuepukana na zile kero na ule uchafu anaofanya yule mzee pale ndani. I can't take it anymore.
I know babe. Ila mzee wako unajua kanishangaza sana eh. Kwa ndo kaamua kabisa kwenda kukioa kile kisichana. And it's so surprising. Kwani, baby, let me ask you something. Kwani mama alimkosea kitu gani kikubwa mpaka baba kaamua yani kufanya hivi vitu anavyovifanya sasa hivi? Kwa sababu if you ask me, hakuna kosa kubwa kiivo la kutisha mpaka kuamua yani kuachana kimoja, yani like hivyo moja kwa moja like that.
Desire, my love, hakuna chochote, ni tamaa tu.
Tamaa za mwili ambazo zimeendekezwa na mzee ambaye umri wake hauruhusu kufanya hayo mambo. Sasa kwa mfano, kale kabinti kale kadada ka uswahilini, Embo kaone kalivyo kama kagonjwa kwanza. Kweli anakwenda kuzaa na kale kadada. Oh my God. Sasa ile utasema ni mapenzi au ndo tabia yake? Wewe inakupa picha gani?
Hiyo ni tabia yake. Hiyo ni tabia yake per se, baby. Lakini unajua kwenye mapenzi kuna mambo mengi sana. You never know. I'm just saying. Najua utaanza kujudge. You never know. Maybe kuna kitu ambacho kuna siri hapa. Labda mama alimkosea sana baba. Sasa kwamba kamfanya mpaka baba atoke kwenye reli, aache sasa kudate na watu wa rika lake, akaanza kufocus na hivi vibinti vidogo. You never know. I'm just saying.
Hakuna lolote. Ni uhuni tu. There's nothing. Uhuni ameuendekeza na umevuka mipaka. Na hiyo ndio sababu ambayo mama yangu pia aliamua kuachana naye. Na ndio sababu kubwa hata mimi nataka kuachana naye sasa hivi, kwamba nifanye maisha yangu ibaki tu kwamba baba kama baba, lakini sitaki kudeal naye kwa njia nyingine yoyote. Nataka kumfuta kwenye maisha yangu. I'm thinking ili swala la mimi kuhama na kuondoka nyumbani, wewe unaonaje?
If you ask me, mi naona ni wazo sahihi kabisa kabisa. Kwa sababu baby umeshakuwa mtu mzima. Na it's about time na wewe upate kwako uanze kuishi independently. But just so you know, for the record, usije ukahisi kwamba eti ukipata kwako, kwa sababu sasa hivi hauishi tena nyumbani, nitakuja kuishi na wewe. No.
Come on babe, kwa nini sasa?
You know kabisa kwamba hizo sio mila na desturi zetu kama Waafrika. As mtoto wa kike baby, sitakiwi kuja kuishi na wewe nyumba moja kama hujafanya utaratibu. Get that?
Kwa umeanza kunipa masharti yako mapema.
Sio masharti, it's the truth.
Tulia wewe. Naomba uelewe. Na kuhitaji uje niishi na wewe. But anyway,
Nitakufikiria.
nakuelewa na vina make sense sana kwa sababu mwisho wa siku utayari wako pia ni kitu cha msingi.
Yeah.
Isitoshe mimi na wewe hatushindwani. Tutaongea, mimi najua tutakaa sawa.
Maybe not. Usinipoteze muda, mimi nataka nimalizie niwahi.
Yeah.
Kwa sababu najua baby uko ofisini leo. Patawaka moto.
Desire, listen to me mama. Huyu jamaa sitaki kukupanda kichwani. Okay? CV yako ni kubwa mno kiasi kwamba inajielezea yenyewe, hakuna mtu anapaswa kukufanyia utambulisho wewe. Okay? So please, kama wanakufukuza kazi ijulikane moja tu, ukatafute sehemu nyingine. Kwani hospitali moja bwana?
No. Sawa, like you said, hospitali sio moja, lakini wewe unadhani kwamba nikiacha kazi tu just like that itakuwa ni nzuri kwangu? Itaniharibia CV. Hata hiyo kazi ambayo nitaenda kutafuta, lazima watataka kujua kwa nini nimeacha hii kazi ya awali. Nimeanza kazi juzi tu, mpenzi wangu. Acha nivumilie, I'll be fine.
Trust me. Ndio maana sitaki kusikia hizi stories za kuajiriwa, wala si wazi kuja kuajiriwa katika maisha yangu.
Na hutokuja kuweza. Let me go, babe. Mimi nakupenda. Mwah. You spoil my lipstick, no kisses.
Alright, I love you too, but kikubwa ni kwamba I'm here for anything, okay?
I know.
Yes, you have my full support. Hata kama ni machozi basi tutalia pamoja. Alright.
You are my baby. I love you.
And I love you more than you do.
Be good.
Hi.
Okay. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kuna taarifa gani?
Kutokana na taarifa tu za vipimo na uchunguzi ambao umefanywa kwa kina na madaktari bingwa pale, inaonyesha tu wanasumbuliwa na matatizo ya kiafya, na wamejaribu kuangalia ni tatizo gani ambayo jingine imesababisha matatizo, lakini hawajagundua chochote.
zaidi tu ya tatizo la ugonjwa wa moyo.
Okay. Kwa hiyo jinsi wewe ulivyofuatilia, ni hatua gani inayofuata sasa hivi?
Kusema kweli anaumwa sana tena sana. Laiti ungemuona ungemuonea huruma sana. Na wanafikiria kumpeleka nje ya nchi kwa ajili ya matibabu zaidi.
Unajua inasikitisha sana kwa hali ya kiubinadamu tu mimi namuonea huruma. Lakini kama unavyojua, si unajua alivyonipania yule. Yaani yule alikuwa amenipania kuniangamiza kwenye uchaguzi unaofuata.
Alikufanyia sana.
Lakini sasa ndio hivyo tena. Yeye amepanga ya kwake na Mungu kapanga ya kwake. Na kawaida inavyokuwa, yani ukimpangia mwenzio mabaya Mungu huwa anayageuza, yanakurudia mwenyewe. Sasa ndio hayo.
Kweli kabisa. Na kingine madam, kwa kutaka tuendelea kupata taarifa, nimemwacha Tracy pale hospitalini. Anafuatilia kila kitu ambacho kinachoendelea pale. Na matumaini pia akija jioni ya leo atakuletea taarifa zote.
Alafu mwangalie kwenye akaunti zenu kuna kitu kidogo nimeweka. Najua kabisa kama lazima mna mahitaji, mnahitaji kujikimu na nini.
Asante sana.
Si unajua kazi zetu tena hizi.
Kweli kabisa madam.
Ndio. Haya, fanya basi uende kwa sababu haya mazingira haya si unajua tena sio mazuri. Tusije tukaonekana hapa tunaongea muda mrefu.
Basi kuwa na siku njema.
Haya, asante.
Uso mrefu kwa kuta shule ya msingi. Nini unachomkuta babako? Haya, kama we mbabe pigana na mimi sasa. Pigana na mimi.
Mimi sikiza nikwambia, mimi sipigani na ngumi. Kama wewe mwanaume kweli sogea. Na kulamba na toka. Sogea.
Fanya yote.
So, nisogelee. Na unatamani tatu za uso eh? Unatamani?
We mwana mjalana una haki ya kupata yote hayo.
Sogea.
Lana zote za wilaya, kitongoji, halmashauri, kata. Unataka kumzalilisha mama yako alikuzaa kwa uchungu? Eh?
Ah, mimi ndo nimeza kwa utamu.
No.
Nimeza kwa utamu. Nakuuliza wewe nimeza kwa utamu? Eh? Sio.
Utajua hata kwa lambalamba ndio leo kumzalilisha namna hiyo.
Mimi nimeza kwa utamu.
Nenda huko.
Nisikize nikwambie, mimi narudia tena. Mtoto wangu nampata usimpati? Nampata usimpati?
Utampata amelala, ngoja nikamwamshe.
Haya, nakupa dakika 10 tu. Sasa ole wako ipite dakika 10 mtoto wangu ajaje. Na kulamba na topa zizi.
Ni kweli bado hajafika. Wala sio sehemu ya kupotea. Sasa fanya hivi. Mpatie namba yangu ili akifika tu anipigie mimi, alafu mimi nimpigie mke wangu ampokee. Okay, yeah. Okay. Basi sawa. Sawa, nakuelewa. Mpenzi wangu, kuna ugeni nje. Naomba uwakaribishe tafadhali.
Asa baby, mbona hujaniambia kama kutakuwa una ugeni asubuhi asubuhi ili hata niweze kuandaa chai ya kutosha?
Hilo usijali, kwa sababu ugeni wenyewe wala sio wa kukaa. Wakaribishe tu.
Haya.
Yeah. Nadhani ndio huyo anaigonga sasa hivi.
Karibu.
Asante. Shikamoo dada.
Marahaba.
Oh.
Shikamoo baba.
Marhaba binti, jambo?
Sijambo.
Karibu sana.
Asante.
Yeah. Baby, mimi nakwenda kazini. Sasa na huyu binti ndiye atakuwa dada wa kazi humu ndani kuanzia sasa.
Ah, asante sana mpenzi wangu kwa kunijali. Dada, pita mlango huu, mkono wako wa kushoto, mlango wa kwanza wa pili, weka hilo begi lako.
Sawa dada, asante.
Mambo mengine yote tutamalizana wenyewe.
Hivi unajua baby, unanifanyia vitu vingi sana. Yaani mpaka nashindwa hata sijui nikulipe nini.
We nilipe mapenzi yako tu ya dhati. Hakuna kitu kingine chochote ninachohitaji kutoka kwako zaidi ya mapenzi yako.
Basi hata usijali.
Baadaye basi mimi nawahi kazini. Sawa?
Sawa. Kazi njema.
Asante.
Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma, mateso mapenzi siwezi. Karma, karma, oh yeah, yeah. Karma, mateso mapenzi siwezi, sio sawa.
Mima, kama kawaida yako, hata sijapumua umeshaingia na makaratasi.
Kuna wagonjwa wengi sana leo dokta. Nikaona tena sipoteze muda. Alafu unahitajika wodini kwa ule mgonjwa aliyekuja jana usiku.
Oh, yule mama eh? Okay. Basi wacha niwaone wagonjwa wawili watatu hivi, alafu nitapandisha juu. Kwa hiyo utahesabu kama dakika 5 and then utaanza kuwaingiza wengine. Sawa? All right.
Najua nimekukosea sana and I'm sorry, lakini kichwa changu bado kina mawazo mengi sana. I think nahitaji bado muda wa kupumzika zaidi.
Nadhani kupumzika ndio jambo sahihi zaidi kuliko kuendelea kunywa hizo pombe na kuendelea kuwaza kitu ambacho tayari kimeshatokea. Nahisi kama unaendelea kujiumiza tu, kwa sababu sio kama una uwezo wa kusema labda nitarudisha siku nyuma ili yale ambayo yametokea yasitokee tena.
Unajua tatizo ni kwamba yani mtu unakuwa umeingia kwenye mahusiano, mimi nilikuwa nimeingia kwenye mahusiano tayari na mtu ambaye najua kabisa huyu ndo anakuja kuwa mtu wangu. Kwa hata kifikra unakuwa umeshatengeneza picha fulani. Then boom, anatokea Misa. And then kila kitu kinaenda tofauti. Sijui unanielewa.
Bro, usiniambie kama ulimpenda mtu mwingine na ikiwa tayari umefikia stage za mwisho kabisa za kumchumbia Misa. Niambie ukweli. Ulimpenda Misa kweli?
Yeah, nilikuwa nampenda lakini sio kama mwanamke ambaye, nampenda aje kuwa mke wangu. Misa ilikuwa ni chaguo la mama. Nadhani unanielewa.
Bado sijakuelewa bro. Kama Misa hakuwa chaguo sahihi kwako na ulikuwa unaenda kumuoa, labda ulitegemea unaishi naye vipi kwenye ndoa? Na kama yeye hakuwa chaguo sahihi, ni nani ambaye alikuwa chaguo sahihi?
Right.
Na wakati Shami hatunaye tena na haijulikani kama ni mzima au amekufa.
Sijui nianze kujibu lipi kati ya hayo ulioniuliza.
Ni jibu ambalo ni muhimu na silifahamu.
Kwa sasa jicho langu linamwelekezea au linamwelekea Dr. Desire. Ndio mwanamke ambaye nadhani siku moja nitakuja kufunga naye ndoa kama mke wangu. Nadhani nimekujibu ulivyotaka.
Wewe mtoto umlete mwenye kwa mwoga sasa usimlete.
Ehe, mlete.
Bwana niache.
Wewe ndo mwanaume.
Tulia hapa mshenzi.
Wewe ndo mwanaume mwanangu, mlete huku ndani. Mlete huyo ndo sister huku ndani, mlete huyo ndo sister ndani.
Niachie.
Njoo nikukange huku ndani nikufanye supu ya kuku.
Unasubiri nishikwe. Mbona ulikuwa unakimbia?
Njoo huku ndani.
Unasubiri nishikwe wewe nani wewe bwana nenda.
Njoo, njoo nakwambia mlete.
Unibabaishi. Unasubiri nishikwe mpaka na wewe wewe mwache basi.
Mlete. Mlete. Mlete.
Niache.
Mlete huku ndani nikufanye supu, mlete huku ndani.
Tulia.
Msupu nini? Supu nini?
Mama, sikia nikwambie.
Njoo ndani. Mlete.
Ingia ndani. Hii kazi leo niachie mwenyewe hapa.
Bwana hela niache wewe mbwiga. Wewe vipi niache?
Tulia wewe, tulia. Unasemaje wewe?
Niache bana.
Leo nakubamiza. Shenzi, twende. Nakwambia hivi Kivu, humu ndani hautotoka. Na kama kungekuwa kuna sehemu yoyote tunaweza tukakupeleka au mshenzi wewe, tukakutupe huko, tungekupeleka. Tumekuchoka. Pumbavu kubwa wewe.
Wewe nisikize nikwambie. Alafu unapoongea yapange vizuri maneno yako. Umenielewa vizuri? Usione umenikamata hapa ukasikia umeniweza. Au siwezi kukufanya chochote. Yaani nyinyi mimi namtaka mtoto wangu mnaniletea ubabe nyinyi.
Wewe kelele wewe, paka shume wewe, paka Muhimbili wewe mfungo tupoteza wagonjwa, tulia hapo hapo. Kaka mimi najuta suni kakaangu alizaga kitu kama hiki. Hata kakaangu alipo saizi naye anajuta. Bora hata mayai yake angelea chips, sio kukutoa mtu mjalana kama wewe.
Ah, nyumbani kwako unarudi lini? Maana tangia uje tena hapa ndo umeshahamia. Eh? Mwana mbaya shida kule, njaa kule ka Somalia. Nilijua lazima uje hapa. Uje kupona kwa Bidoto. Shukuru Bidoto.
We! Kelele, kelele. Kelele mwana kilimo kwanza tena kelele. Ah, macho yako kutoka kama ile pembejeo za kilimo. Sikiliza nikwambie. Hapa ndo nipo nipo sana. Kama wimbo wa Mwana FA bado nipo nipo sana. Siondoki leo wala kesho. Nyumba hii ya kakaangu. Nina uwezo kujinafasi. Sawa? Baba yako wewe ndio ndugu yangu mimi.
Unachani kuniambia? Hapa nahakikisha mpaka unapiga sauti.
Wewe bwana wewe, mtu mzima tushi simba kuchola, umenielewa? Na tutaona kati yangu mimi na wewe nani atasalenda mchezo. Maana kuona tu ulivyokuja spidi zaidi ya 100 kama msafara wa rais. Chunga sana, umenielewa? Tena uchunge haswa, usije ukaacha barabara ukavamia polo, umenielewa? Huu muziki na ujua mwenyewe. Na unajua ndugu zako. Mimi ndio kivu.
Sasa baba nyumba sio kazi.
Hebu kaa kimya wewe. Kaa kimya.
Huyu nini wa kumpiga tu makofi?
Tena naomba ingia ndani ukakae mpaka muda wa kula ndo utoke hapa.
Huyu chakula cha kumpelekea huko huko, muda wa kula hajafanya nini hapa? Hatujazie nje. Huko huko ndani tukupelekea leo kama kwa marori, kama mabusu, huko huko. Mfungo usiokuwa na zamana. Ndani.
Msinitishe bwana nyie.
Hapa kuna kutoka.
Nanitisha mie?
Yaani ba mdogo, haya yote kataka mama. Sawa?
Ndio namuona hapa mwanangu. Hii si mwana mleavyo ndio kwave mwanangu. Leo kabaki kilemba tena kama vile hapa iko heda.
Yaani ba mdogo sikia nikwambie. Sawa? Inabidi humu ndani tumfanye jambo. Huyu mshenzi huyu atakuja atutia aibu hapa.
Kabisa mwanangu unachozungumza. Kabisa yaani unachosema tawile mwanangu. Tawile watatupanda kichwani hao.
Yaani natamani niende hata mbugani kwa muda kama wa wiki 2 hivi nikaenjoy, kwa sababu hizi taarifa za Susan zimenifurahisha sana.
Inaonekana alikuwa anakunyima usingizi sana madam.
Ah, kuna kitu kama hicho.
Ila sema hivi, ushindani ndo kwanza umeanza. Maana kwa habari nilizozipata leo asubuhi, zimenipa mshtuko mkubwa sana.
Habari gani tena hizo Sinde? Usitake kuniharibia mimi furaha yangu niliyoitafuta kwa muda mrefu. Kuna nini?
Madamu Isabela, unamfahamu? Madamu Isabela ameingia mjini kwa fujo, kwa vurugu kweli kweli, na safari hii naambiwa amekuja kikazi haswa.
Isabela amerudi tena kufuata nini wakati alishahamisha mpaka makazi yake hapa?
Isabela huyo. Ni kweli Isabela aliondoka nchini na akahamisha makazi, lakini safari hii karudi na hajaja peke yake. Nyuma ana watu wengi, wana nguvu. Yuko na Mr. Nuru, tajiri namba 1 hapa nchini, na analitaka jimbo lako kwa gharama yoyote ile, yoyote ile. Mimi niliposikia habari hizi, nilijawa na hofu.
Hebu ngoja kwanza. Ngoja kwanza Sinde. Huyu Mr. Nuru kwa nini kanifanyia hivi lakini? Mbona tukukubaliana hivi jamani? Yaani hapa inabidi nifanye kitu haraka sana, la sivyo hawa naona kabisa wamepania kuja kunidondosha mimi kabisa.
Ni kweli madam, wala halina mjadala. Maana Madamu Isabela amejipanga sana, ana watu sana, na sio watu pekee, ana pesa za kutosha. Sawa sawa, ana pesa za kutosha, na kama utashinda hii vita madam, wewe utakuwa simba jike kweli. Maana mimi nilizosikia hizi habari hizi, hata matumaini yamenitoka kabisa, nimekata tamaa.
Sasa sikiliza, fanya hivi. Andaa kikao cha watu wetu. Andaa kikao cha watu wetu, hasa wale vijana wa kazi, ili tuanze kupanga na sisi mikakati mapema, la sivyo
Sawa sawa. Hatari.
nitakuwa niko pabaya sana. Na hapo nitakuwa nimepoteza kila kitu.
Sawa madam, hilo halina tatizo. Mimi nitaandaa kikao, tutakaa na watoto, wala hakuna shida. Hakuna shida madam.
Naomba leo usipokee mgeni yoyote. Usipokee mgeni yoyote kumleta kwangu. Akili yangu hapa imeshavurugika, kichwa kimechemka, nahitaji utulivu, nitafakari haya yanayoendelea.
Okay.
Sawa?
Sawa madam, sitapokea mgeni yoyote wakuja huku kwako. Wageni wote tutaishia nao huko. Tutamalizana nao madam. Wewe kuwa na utulivu. Pata utulivu madam. Madam.
Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma, mateso mapenzi siwezi. Karma, karma, oh yeah, yeah. Karma, mateso mapenzi siwezi, sio sawa.
No, samahani, sijaanza kuingiza wagonjwa sasa hivi. Sorry. Just give me a minute. Karibu sana mjomba.
Asante sana.
Shikamoo.
Marhaba, jambo.
Sijambo. Karibu kae. Yaani sijategemea kabisa kukuona leo mjomba. Nimefurahi.
Hivyo eh?
Yes.
Sawa kabisa.
Karibu sana.
Sawa, cha kwanza Desire, naomba uniwie radhi na naomba msamaha pia, maana nimekuja kazini kwako bila taarifa.
Ndio.
Unajua Desire, sisi sasa hivi tushakuwa watu wazima Sio mpaka atoke mtu akwambie hapo umekosea.
Ndio.
Unatakiwa wewe mwenyewe ungamue tu kwamba hili ni kosa ulilofanya. Kwa hiyo najua kwa nimefanya kosa, nimekuja kazini kwako kinyume na utaratibu wa kazi unavyotaka. Kwa hiyo narudia tena, naomba unisamehe kwa mara ya pili.
Wala usijali mjomba. Usijali kabisa, kwa sababu hata hivyo leo umekuja kama siku mbaya hivi, kwa sababu nina wagonjwa wengi. Si umeona hiyo hali hapo nje?
Ni kweli.
Wagonjwa ni wengi. Kwa hiyo kama unataka tuanze kuongea mjomba wangu, tuongee sasa hivi.
Aha, sawa.
Yes.
Inapendeza. Sasa ni hivi, kilichonileta hapa kikubwa kabisa ni mama yako. Amenipa ujumbe nikufikishie, ujumbe ambao wewe ndio unakuhusu.
Ila mjomba, unajua unanikosea sana.
Kwa nini tena?
Yaani unanikosea sana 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 mjomba wangu, wala nisikufiche. Wewe unajua kabisa kwamba kwa wakati huu mimi sitaki hata kusikia chochote kuhusu mama. Na ndio maana nimeamua kutoka pale nyumbani. Mimi sio mjinga kuondoka nyumbani kwa sababu sitaki hata kumuona. Kwa nini lakini mnanifanyia hivi? Sasa hivi mnaanza kuniletea hizi mambo mpaka kwenye ofisi yangu jamani. Mpaka kazini mjomba mnanifuata na hayo mambo na sitaki kuyasikia. Kwa nini?
Mama yako amenituma tena, anakuhitaji leo hii muonane, azungumze na wewe na akueleze kila kitu kuhusu familia yako na maisha yako kwa ujumla.
Unasemaje mjomba?
Hivyo ndivyo ilivyo. Yaani mama yako anahitaji kuwa leo ukitoka kazini haraka iwezekanavyo, jogoo awike asiwike, iwe usiku iwe mchana, fanya juu chini ufike nyumbani.
Hebu
Anataka ukamsikilize kidogo.
ngoja kwanza mjomba. Yaani mama anataka kuniambia leo ukweli wote.
Ndiyo maana anataka kuambia ukweli wote kuhusiana na familia yako na maisha yako kwa ujumla.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mama yuko tayari kuniambia ukweli wote?
Hivyo ndivyo ilivyo. Anakuhitaji tena, anataka ufike leo hii hii. Yaani ukitoka kazini tu hapa, basi ufike nyumbani ukamsikiliza japo kidogo, maana anataka akueleze kila kitu kama nilivyokuambia. Inawezekana leo ndio ikawa siku yako wewe ya mwisho kuishi gizani, si unajua?
Na naweza kusema kwamba leo mjomba, siku yangu itakuwa ni nzuri sana kwa sababu umenijia na habari njema mno, sijategemea.
Ni kweli.
Sasa mimi acha nijitahidi kuzifanya hizi kazi zangu kwa haraka. Siku promise lakini kwamba nitawahi, ila nitajitahidi juu chini, hata kama ni usiku mjomba, nitakuja.
Hilo jambo litakuwa vyema sana,
Ila nimefurahi sana mjomba.
na mimi nitafurahi sana kukuona. Nitafurahi sana kukuona.
Aisee, leo mguu wako leo sijui umeuombea neema gani. Nimefurahi mjomba. Basi sawa, hamna neno, mimi nitakuja. Nitakuja.
Sawa, basi wacha mimi nikuache uendelee na majukumu mengine, maana si unajua tena nyinyi wasomi.
Basi sawa, usiongoje kwanza mjomba, unaondokaje mtupu mtupu hivi? Eh? Ngoja basi nikupe hata kanauli mjomba. Mjomba wangu. Utaongezea hii hapa.
Mjomba bwana mambo yako.
Sasa mjomba, kwani utaki? Utaongezea kanauli mjomba.
Sawa mjomba. Hii design inaitwa mbwa kala mbwa.
Umeanza. Umeanza mjomba. Basi mjomba, sasa nakuomba usiondoke nyumbani mpaka nije.
Ndio. Asubutu kwali.
Na nyingine zinakuja.
Utanikuta tu. Najua. Sawa.
Haya mjomba wangu.
Haya.
Haya.
Nani?
Mimi Misa.
Karibu. Karibu mami.
Asante.
Jamani, karibu.
Wow.
Wow.
Niambie BFF wangu sasa
Poa, nzuri, mzima.
niko poa mpenzi.
Karibu.
Vizuri.
Niko vizuri. Karibu.
Asante.
Ay, niambie za siku
Poa.
za kunisusa, maana mpaka nasikia juu juu kwa unataka kuolewa. Kweli jamani, leo imekuwa mpaka unanificha uniambie kama unataka kuolewa. Ina maana sisi tumekuwa maadui jamani.
Amna kipenzi, yaani mambo yenyewe yalikuwa tu yaani bado sana hivi. Naanzaje kukuficha wewe wakati wewe mwenyewe kwanza kwenye kamati ungekuwa mwenyekiti.
Ah. Yote heri. Hebu niambie. Unajua simu yako jana imenishtua. Yaani ilinishtua, hebu niambie una kitu gani?
Naomba unisaidie. Hivi karibuni ulishapata kuwasiliana na Shami au labda umepata habari zake zozote kumuhusu?
Shami? Nisa. Hivi kweli kuniuliza mimi kuhusu Shami? Kweli? Hujui matatizo yote aliyopata?
Naelewa Yolanda, ila jana usiku kuna bahasha nilikuta mlangoni na nilipoifungua nikakuta kuna picha zetu za enzi zile ya urafiki kabla kila mtu ajawa na mambo yake, na kwa mujibu wa ile bahasha inaonekana kabisa kama Shami ndo aliituma, maana imeandikwa kabisa. So yani nilishtuka hadi kuchanganyikiwa, nimejikuta ninaogopa, sijui yani sielewi.
Sasa una shida gani jamani? Kwani kuna kitu chochote kimeandikwa kibaya?
Hapana, ila unakumbuka nilikuhadithiaga kuhusu yule Derek. Nina wasiwasi kama Shami ameambiwa au atakuwa anajua au yaani mimi nashindwa kuelewa, nahisi kuchanganyikiwa, yani sielewi hivi vitu.
Sasa unachanganyikiwa na nini rafiki yangu? Kwani kukuachana na Derek? Si unakumbuka nilikuonya kabisa? Eh?
Kiukweli nilijitahidi kadri ya uwezo wangu kuweza kumwacha, lakini ilishindikana kwa sababu alikuwa ni king'ang'anizi. Niliblock, yani akawa kuna marafiki zake anawatumia kunifuatilia. Unajua, kuna kipindi alisema yani kama nitamwacha yuko tayari kufa.
You look nice. Nimefurahi sana leo. Angalau umeanza kuelewa kidogo kuhusu who is this girl? Nisa. Angalau umejua kwamba kaka yako hampendi, moyo wake uko kwa mwanamke mwingine. Ingawa mwanamke aliyemtaja sio niliyemhusudu mimi, lakini at least naweza nikamsupport. Maana nitakuwa nimemtoa kwenye mikono ya mwanamke mshenzi na muuaji. She not deserve our brother.
Kwa hiyo umenisimamisha hapa ili uniambie wewe ujinga, au sio? Yaani hauoni kama mimi natakiwa niwe kazini saa hizi?
I know.
Akili yako inafanya kazi sawa sawa wewe?
Unajua angalau utaacha kumwongelea huyo msichana. Tutaendelea na mada nyingine. Maana kila siku ni mada moja. Mpaka inakera.
Sijui ni lini utajua kama hiyo chuki yako haisaidii chochote. Maana hata huyo Derek ambaye unamzungumzia, moyo wake kwa mtu mwingine. Hebu acha kumchukia mtu bila sababu za msingi.
Najua kaka Derek moyo wake uko kwa Desire. Na mimi niko tayari kumsupport mpaka amoe Desire. Lakini siko tayari kuwa anaenda kwenye mikono ya yule changu doa. Hastahili kuwa kwenye familia yetu. She's not.
Sawa, nimekuelewa. Uwe na asubuhi njema.
Najua yamekuingia ipasavyo. Basi yalivyokuingia hapa na ukayatekeleze hivyo hivyo. Finally, kaka Derek amekuwa. So now he knows wrong and right. Have a good day.
Kidogo mamangu, ongea na mimi jamani. Mama. Mama, amka basi uongee na mimi hata mara moja. Nimekukumbuka mamangu. Mama, mimi siwezi kuishi bila wewe. Mama jamani, si uliniambia tu tunaenda supermarket jamani. Supermarket mama, ndio hata kuongea sasa hivi uongei. Mama, mimi nitaishije? Niishije bila wewe mama?
Mimi nipo mwanangu, utasoma na utapata mahitaji yote, na ninafanya mpango wahamie kwangu ili uishi kwa amani. Sawa mwanangu?
Hiyo ndio iliyosababisha nikajikuta tu nashindwa kwa kweli, na hauwezi amini kwamba huyu ndo aliyotaka kunioa.
Kwani Derek anataka kuoa? Siamini. Lisa, unajua hata siamini. Unajua mpaka nakosa maneno ya kuongea. Hivi unakumbuka rafiki yetu tulikuwa kama ndugu kabisa. Yaani tulikuwa ndugu hivi. Ah. Hapana. Ulichokifanya Lisa, ah, siwezi kuwa kabisa. Siwezi kuwa kabisa upande wako. Siwezi. Haki ya Mungu. Fanya tu uende baba.
Yolanda, ina maana hata na wewe pia umegeuka wakati mimi nimekuja kwako niweze kupata msaada. Ina maana hata na wewe unanichukia. Naomba unisaidie please. Na ndio maana nimekuja, nataka unishauri kwa sababu sijui hata nifanye nini. Unajua, nimemwambia Derek kwamba mimi na Shani tunafahamiana, yaani hauwezi amini kwamba yaani imekuwa kama vile nimepalia moto, hataki hata kunisikia.
Lisa, hatakaje kusikia. Yaani hawezi kutaka kukusikia hata kukuona. Hivi unakumbuka jinsi ambavyo ulikuwa unapendana? Unakumbuka jinsi ambavyo ulikuwa unapenda Shami kweli? Hapana. Swala lako limekaa vibaya. Hata mimi sitaki hata kukuona.
Hata na wewe umeamua kunigeuka na kunifukuza. Yaani nifikiri labda ungenishauri, yaani unisaidie.
Nikwambie kitu? Yaani hata ukae hapa wiki nzima, lala amka, siwezi kukusaidia. Umefanya zaidi ya uwahi. Fanya tu kwani wewe.
Sawa, tutawasiliana wakati mwingine. Sawa rafiki yangu, nitakucheki wakati mwingine, ila usishangae hata kesho ukaambiwa kwamba nimekufa sababu sipo sawa kabisa.
Yaani kama kufa, sitaki kufa kama kama kufa kufa.
Kufa na kupona. Sasa hivi nipo kivulini, la nahisi jua linanichoma. Baya ukifanya na kalia, baya litarudi na utalia. Ubaya unafata gabaya, watenda matendo mabaya kwa dunia. Mbaya siku.
Kwake kifikia atatangatanga na dunia. Baya ukirudi ni mbaya, unarudi vibaya, malipo yake ni mateso nayo. Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma, mateso mapenzi siwezi, sio sawa. Karma, unyanyaso, uchu madaraka. Karma, oh karma, siwezi. Nimeamini sikio la kufa lisikia gitaa, kama ilivyo mwenda pole jikwai. Ndo utaniamini, usipoziba nyufa utajenga ukuta.